Muziki ya wakubwa bila Twanga Pepeta.
Hakuna.
Ni kweli jamani?
Hakika, hakika.
Wanasema bila watu wa Twanga Pepeta hakuna muziki ya wakubwa inacheza.
Asilimia trilioni 100.
We.
Hiyo trilioni vipi?
Trilioni hiyo vipi?
Asilimia trilioni.
Hatari. Basi hawa unaowaona hapa na wewe unayewasikia ni bendi kongwe kabisa ya muziki wa dance hapa nchini Tanzania, African Stars Twanga Pepeta, ambao wataburudisha kuelekea tamasha kubwa la Kadanse la Mama.
Yes. Sugu.
Sisi leo tuna maswali mawili tu kwenu, tunataka muimbe sana kwa sababu tunasema kwamba riheso ya Kadanse la Mama ndio inaanzia hapa.
Ndio.
Mshakuja kitambo, tumepiga mastori sana, sijui bendi imefanya nini, mbona Gen Z wachache.
Yes. Yeah.
Jana mkurugenzi wenu wa Shabaraka amekuja hapa, tumeongea sana.
Luiza.
Leo tunataka muimbe.
Yes.
Tuko hapa na Chaz Baba, Zuberi, Solo Mumba.
Sele Mumba huyo.
Sele Mumba, Solo Mumba.
Sele Muhumba.
Ndo mnasema Papa Muhumba. Aha.
Mikono ya kishirikina katika gita hiyo.
Hatari.
Bala.
Papa ambaye hana gitaa anaitwa Papa nani?
Mimi naitwa J4 Sukari.
Sukari yao.
Sukari.
Sukari.
Sauti hiyo pia imekaa kisukari.
Sio ya Zuchu.
Asante.
Chiki, wewe ni papa nani? So Mumba anaitwa
Sele Muhumba.
Sele Muhumba anaitwa mikono ya kishirikina kwenye gitaa, na sisi tuna mikono ya kishirikina kwenye mashine ya DJ.
Mikono kishirikina kwenye gitaa. Yes, nimemsikia mwamba, nimemsikia mwamba.
Hamjasikia sasa hujasikia ngoma yenu ile
Ndio maana nimekwenda kumpa mkono. Amenigusa.
Amekugusa mpaka kumoyo.
Yes, yes.
Karibuni sana. Mmejipangaje na Kadanse la Mama tarehe 1?
Asante. Kikubwa kama Twanga Pepeta sio kusema cha burudani. Ni bendi kongwe lakini na wanamuziki wengi wa changa. Yaani damu changa kama Zuberi under 20 huyo.
Kama Zuberi. Zuberi mimi nilimwambia niko single.
Okay, na mnaendana hata kilo. Hata
Kabisa.
Imani uchelewi.
katika ring. Katika ring hamwezi kupambana bila kupima.
Chelewi. Mapema ndo best.
Katika ring hamwezi kupambana bila kupimwa kilo.
Si ndio?
Mnaendana.
Kabisa.
Kwa hiyo kama Twanga Pepeta sio kusema cha burudani, tulikuwa tunatamani kwanza tunajisikia furaha sana. Unajua tunapokutana bendi zaidi ya 5 katika jukwaa moja, ni zaidi ya 5, ni 10 sasa, ni zaidi ya 5.
Zaidi ya 10 mtakuwa siku hiyo.
Kwa hiyo ni bendi 10. Kwa hiyo tunajisikia faraja kwa sababu tunapenda muziki, kila mtu aonyeshe kile alichobarikiwa. Unajua hii sana tunatofautiana. Kwa hiyo kila mmoja wake akafanya kile ambacho kitawapendeza mashabiki. Kadansela Mama, tumefurahi sana sana ikiwa tunaendeleza kufurahia kuzaliwa kwa jemedari wetu, mama yetu, rais wetu, Chifu Hangaya. Kwa hiyo nafikiri kwenda katika kadansi lake sasa mama, tunakwenda kumpa heshima Mheshimiwa Rais.
Heshima kubwa sana. Aha. Watu wakisikia muziki wa dance kama nilivyosema wanadhani muziki ya wakubwa, muziki ya watu wenye pesa, muziki fulani ya kucheza bila kutoa jasho.
Of course.
Mimi ningependa tumsikie Zuberi ili Gen Z nao waje Leaders Club bwana, Manake wewe ndo damu changa changa zaidi, sio?
Yeah. Gen Z, okay. Hata mimi mbona mdogo sana?
Wewe ni mdogo lakini sio kama Zuberi.
Okay.
Wewe umekuwa kijana, ni mdogo lakini kijana wa makamu.
Under 28.
Alafu
Watu ni kweli wanaposikia mziki wa dance, wanaposikia mziki wa dance wanajua kwamba ni mziki wa wazee, watu wazima sana.
Sogelea mic Zuberi.
Lakini Twanga Pepeta imejaribu kuleta utofauti kwamba hata vijana tunaweza kuimba mziki wa dance na maisha yakaendelea.
Unajua Sarakiki leo alivyosikia mnakuja akajipiga hapo kakiremba na hiyo shati kidogo kama ya miaka ya 90 ili mkifika hapa muone kama jimama.
Uone na ile shati.
Sasa nikataka kidogo nimtoe hofu kwamba bwana hawaangalii umri.
Wanaangalia nini?
Muziki ya wakubwa, hata wewe Gen Z unaweza kudance na makeup yako pale, sio lazima ujitande sana maremba. Unaweza tu kuvaa kama mimi hivi. Alafu mambo yakawa chiki pale, umeona na macheni ma bring bring nini, lakini
Sure sana. Ni sure.
Chaz Baba amefika hapa anasema kampa mkono, sio?
Yes, yes.
Kwa sababu anajua miziki ya papa.
Ya mapapa.
Tukutane tarehe 1.
Kadansela mama Leaders Club.
Sara, wewe ulikuwa unasemaje?
Tukutane tarehe 1.
Yani yeye alichokuwa anataka, alikuwa anataka avae hivyo ili mkifika hapa, yani alijua kuingia Leaders Club tiketi ni kuonekana kama mtu wa miaka ya
Hamna usemi mwingi.
Hapana.
90, 80 huko 70.
Toa kiremba hicho.
Na nitakitoa. Tukutane Jumamosi.
Wewe bakisha dread hizo.
Kwa hiyo alikuwa Wahehe wanasema alikuwa amejiposition,
Amejitwin katika kwamba nimpate muhenga mwenzangu.
ananyapia.
Sasa wewe umenielewa.
Mtaperform nyimbo ngapi siku hiyo?
Walitoa muda kwa sababu bendi ni nyingi, kwa hiyo walitoa muda, walisema kila bendi itatumia dakika 45. Kwa hiyo hata mazoezi ambayo tunafanya kwa ajili ya kutumia hizo dakika 45.
Aha.
Kwa hiyo ni maximum kama vinyimbo viwili vitatu tukibana bana. Lakini
Viwili vitatu dakika 45.
kuna open sasa hivi tupiga nyimbo short sana. Tupiga nyimbo short sana. Sisi tuonje ni kwamba tunataka time yetu Twanga Pepeta. Kwa sababu Twanga Pepeta ni bendi na albamu 26. Na nyimbo zetu zote ni hit song. Zote, albamu zote. Kianza kisa cha Mpemba mpaka hii ya sasa hivi albamu ya 26.
Ah. We.
Yes, kwa maana tunataka kila wimbo ambazo tutazipa nafasi ya kuziperform, tutazinyofoa kwenye utamu tu. Kama tukichukua jirani pale, tutachukua kisebene kidogo, mega mix fulani.
Ah. Ah, kwa inakuwa megamix fulani. Ah.
Ndio tulichokipanga.
Aha, basi sisi tumesema leo hapa mnakuja kufanya rehearsal.
Yes.
Kwa hiyo tuanze rehearsal moja kwa moja sasa.
Tuanze tena moja kwa moja. Seli Muumba.
Ah, Muumba alivyokaa pale hatari. Kama tayari yuko juu ya stage ya Kadansela mama.
Matatizo niliyoyapata nimeona bora tuachane we mwenzangu, kwa maana tayari penzi lilikuwa limeshaingia sumu.
Ah, kaambiwa chiki yule.
Nikasema siwezi kulazimisha moyo wako Sara, pengine kuna marafiki au ndugu walichukia uhusiano wa mimi na wewe baby.
Jamani.
Sara unapendwa.
No.
Jamani.
Nilikona hata akili yangu haikuwa sawa. Maradhi ya mapenzi yanatuchanganya wengi. Nikasema nende mali wena nitakusahau baby, lakini nikika bado nakumbuka visa na mikasa ulivyonifanyia ndani ya nyumba we mwenzangu.
We.
Kuvisahau sitaweza kirahisi, mana vilinikondeshe. Nilimthamini kwa kila jambo mwenzangu hakujali Sara ye. Nikampa redio nzima clown.
Hata hiyo crown haikutosha Sara, huna huruma we binti.
Hata
Nimempa media nzima ichukue.
Jamani. Ah.
sijui pepo gani lilinipitia jamani.
Sasa mbona hapa mshaanza bendi nyingine wakiona mna perform hapa si wataona kama wao waahirishe kuja?
Marisha lesenga na teseka
Vumilia wenda utapata mwengine.
ible no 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 maradhi mapenzi sio sakalie kuchoka
Maradhi ya mapenzi hayanaga dawa. Aliyekuchoka ishi visa kusande.
Swedi kwa bipenzi ni sigara
Penzi sigara kali na waka mbele na nyuma.
Alikiba kukosea.
Kukosea ni kawaida katika maisha ya mapenzi.
Oh. Brother Salim Kikeke nateseka.
Vumilia wenda utapata mwingine.
Oh ible no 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 Bwana Mwija kupenzi ni si
Maradhi ya mapenzi hayanaga dawa. Aliyekuchoka ishi visa kumwage.
Swedi kwa bipenzi ni sigara.
Penzi sigara kali na waka mbele na nyuma.
Mama Samia kukosea mama.
Kukosea ni kawaida katika maisha ya mapenzi.
Oh.
Ah. Mimi nitakuja asubuhi hiyo siku au niamkie pale pale.
Au unasemaje?
Mm?
Swali moja.
Ah? Aha.
Swali moja.
Chiki.
Bwana, hii nyimbo inaitwa Penzi Sigara Kali.
Aha.
Na ni moja ya nyimbo ambayo imezinduliwa kwenye album ya 14 kama 16 14.
16.
Imezinduliwa pale kijiji cha Makumbusho, si ndio?
Yes.
Kuna jamaa alikuwepo humu, alikuwa pia kaimba sana, ni mmoja wa watunzi nyimbo.
Mtunzi ni mimi.
Anaitwa mwingine anaitwa Diouf, eh?
Msafiri Diouf.
Sasa Diouf ya simuoni hapo.
Diouf yupo. Sema kwa kuwa tulikuwa tuko na mazoezi leo, wengi tuligawana majukumu mbalimbali kwa sababu hii show si kwetu ni kubwa sana. Kadanse la Mama Sio la kufanyia masihara, kwa sababu mama mwenyewe anaga utani. Kwa hiyo na sisi hatuendi katika masihara kabisa. Kila mechi ni fainali. Hii show sisi kwa tuna uzinduzi wa albamu. Kwa hiyo tumegawana majukumu, tukasema sisi tutakuja ndani ya Crown Media tuweze kujulisha umma, lakini tumejipanga vyema. Wapo, tuko full mkoko, tuko full team.
Mmepania.
Na kwenye hizo nyimbo ambazo mnaenda kuperform kwenye Kadansela Mama, mnatumia vigezo gani kupick kwamba tutaenda na huu na huu na huu, au mnaangalia zile ambazo mashabiki wanazipenda zaidi?
Sisi hapa nyimbo zetu kiufupi zote mashabiki wetu wanazijua. Zote ni hit song.
Kabisa.
Msikia mwanangu pale DJ katika mashine anakwambia penzi kila kali.
Anakumbuka mpaka albamu.
Album mpaka imezinduliwa. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo watu wanazijua, bahati nzuri kwa sababu hata katika show zetu huwa tunaimba nao mashabiki zetu, ndio maana huwa hatutakagi hata kuongeza vitu mara nyingi. Kwa maana tumepanga, yani tunatoa chuma tunaweka chuma. Yes.
Kwenye sherehe wanasema kata mti panda mti.
Wow.
Na kingine rais, sisi Twanga tujapania. Sisi huwa tupanie.
Ila ni vitu vyenu.
Ni vitu vyetu, tushazoea.
Kawaida.
Mnaonekana.
Sisi hatuwezi kupania.
Yani mnakuja, yani mpo mnafanya tuone kama kuimba kazi rahisi, lakini nikijaribu hivyo mama, unamfahamu Isaya Kandonga Chazi?
Of course. Isa Kandonga.
Amenitumia message hapa anasema aliwahi kukufanya uwe mtangazaji, uko tayari kurudi kwenye game? Akurudishe.
Nilipita lakini bahati mbaya nilikuwa nafanya utangazaji lakini nikapata safari kwenda nje ya nchi. Nilikaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikafuta kila kitu nikasema niendelee. Lakini sasa hivi siko tayari bado, kwanza na deni kubwa katika muziki.
Hata mimi nikiwaambia uje kwenye kasri hapa utakataa?
Katika muziki.
Mimi sasa kama mimi kama sana.
Wewe sasa hapa unategemeana.
Ilo jicho kwanza lilo.
Ushaimbwa tayari.
Sara anatafuta kitu.
Sasa mbona hapo umemung'unya maneno?
Mwana kulifind, mwana kulifind, mwana kuligeti.
Sara akikwambia urudi unarudi urudi.
Nitarudi Sara.
Hilo ndo jibu nilikuwa nataka.
Kwenye kasri. Sasa hapa si Crown bwana.
Kwenye kasi.
Kwa mimi sitaki kuja kuveshwa taji hapa.
Hapa nyumbani.
Nataka kuveshwa taji na mimi la kifalme.
Si ndio? Sawa sawa. Padri James YouTube anasema kwamba hatujamaliza, ni muda wa kadanse. Twanga Pepeta, tupeni vitu watu tushachangamka. Aisha Manyilu anasema kadanse la mama litakuwa la moto inshallah, nitawakilisha. Anasema atakuja. Padri James anasema da, hiyo siku sikosi, mimi mtu wa kwanza kufika, si pale viwanja vya Leaders mapema tu sana.
Karibu sana, karibu tena.
Watu washaanza
Tuwakaribisha, wanakuja kupata kitu tofauti sana.
kuna nini mdogo mdogo.
Yes, tofauti sana.
Mmetuambia mna nyimbo nyingi sana, tupeni ngoma nyingine. Leo hapa maneno kidogo, ngoma nyingi.
Maneno kidogo.
Sema Chazi unaongea sana, lakini tunakuacha kwa sababu ushakuwa mkwe wetu, karibu nyumbani.
Kama umeachwa, hii ni nyimbo yako Sara.
Nimepata mshituko kuona simu yako, si ndo wewe ulisemaga mimi si hadhi yako. Hata mama yangu enjapo shoke alishangaa jinsi mupenzi livyobadilika. Oh. Uliposema mimi wa kazi gani mama, wenza kweli waza watanipata lini sheri.
Jamani,
Uliponona mimi kama shetani mama, wenza kweli naona malaika wa peponi sheri. Japo sina salio mama oh, kwetu shangwe sikilio sherie. Japo sina salio mama, kwetu shangwe sikilio sheri.
salio bebe
Nimeanza na gym kupunguza kitambi maana ninanenepa.
inanenepa
Majirani wananisifu vishavu vinanitoka.
vinakutoka
Upendo si haba na enjoy mapenzi kama sana zarau.
kabisa
Majirani wananisifu vishavu vinanitoka.
toka
Japo sina sali,
salio Sara wewe kilio bebe
kwetu shangwe sikilio sherie. Japo sina salio mama, kwetu shangwe sikilio sherie.
kilio mami we dia ex nitakudhalilisha
Simu za usiku wa manane zitanigombanisha, dia ex nitakudhalilisha. Simu za usiku wa manane ni kipi uliacha, si utulie uniache.
Nilisahau t-shirt. Nilisahau t-shirt.
Ukiniona unajipitisha, unatuma meseji usiku.
Usiku wa manane.
Ah, dada akiniona najipitisha, anatuma meseji usiku.
Usiku wa manane.
Uliponiacha peke ulijua tatizo na mapenzi.
Toba.
Sasa nimempata mahiri hodari anejua mapenzi. Uliponiacha peke ulijua nitadhirika, Nimempata msitiri, unataka kujirudisha. Mimi kurudi kwako aka nakata, kurudi kwako sio kwa kumuilo, kurudi kwako sio kwa vigimbi hivyo ako, eti kurudi kwako mwanamke unakoroma hayo, kurudi kwako Sara una kitambi,
Sio leo, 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 sio leo,
Hana.
kurudi kwako sio kwa kijasho hicho jamani, eti kurudi kwa embuko toka embuko.
sio leo, sio leo, sio leo.
Kwa kweli mtu akiachwa na nyie watu anaweza akajuta. Kama nyimbo ndo hizo? Hapana. Movies Applause anasema Chazi umegoma kuzeeka.
Bado
Bado. Ndio maana tunasema wewe kijana wa makamu.
mdogo. Mimi nimeanza kuimba mdogo, wanachanganya hao.
Unaonekana. Hatari. Joseph Hans anasema anaomba mumpigie wimbo wa Mbeya.
Mbeya.
Kabla mjaupiga, Yusuf Rul anasema Twanga wazee wa hizi kazi. Yusuf Rul hapa wa Buguruni. Na Aisha Manyiru anasema burudani ya kutosha tunaipata, asanteni sana. Tupeni hiyo Mbeya tuchambwe.
Mara nyingi Mbeya ni mkweli, ila husema bila kuulizwa. Mara nyingi Mbeya ni mkweli, ila husema bila kuulizwa.
Saraki.
Husambaza taarifa bila hata kuulizwa. Husambaza taarifa bila hata kuulizwa. Hajali hasara madhara yatakayojitokeza. Hajali hasara madhara yatakayojitokeza. Selemumba, twende kule. Hatari sana. Ni kweli mimi na baba yangu mwenzenu, na hakika nimeumbwa na kosea kama binadamu wengine, kama binadamu wengine wananisemaga natembea na magari ya wadada, nataka kila mwanamke awe wangu, ndio wanavyoniponda mitaani, lakini sijakutuma ukamwambie Sara nina danga danga na mademo Kinondoni.
Kwani wewe huoni kama kutembea na magari ya wadada ni fedhea?
Nilimweleza siri zangu nikamini yeye.
Fedhea sana.
Sasa
Sina niponda, sio kweli. Zuberi
Nilimweleza siri zangu nikamini yeye atatunza, nikamwambia ukweli wangu nikamini yeye atatunza, tena atakazaro,
hatatunza, hatatunza hawezi tena takazaro
tena atakazaro.
Friji aligandishi.
Mwenzangu kumbe friji ligandishi na umeme umekata.
mekatika
Kapewa bia moja ye, karapoka yote, kapewa cha kupima ye, karapoka yote, ye, karapoka yote, ye, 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 ye.
jamaa karopoka yote yeah. Hiyo Mbeya, huo ndo umbea,
Kapewa bia moja kafanyaje?
kaongea kila kitu.
lakini mpaka wewe umemweleza siri zako, maanake kwamba na wewe friji lako haligandishi. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe siri zako umeshindwa kuzitunza, mi nani nizitunze?
Usi alimwamini kama rafiki.
Mambo mengine wewe mwenyewe umeshindwa kuzitunza.
Nilimwamini kama rafiki yangu.
Yaani kama Ulikuwa unataka zitunzwe, ungezitunza wewe mwenyewe, usingeniambia.
Hakuna siri ya watu wawili lakini.
Hapana, ipo.
Yaani kama wewe ya kwako mwenyewe umeshindwa kuitunza, usinipe mimi kwa sababu na mimi sitaweza kuitunza.
Si ndio?
Sasa mimi niko na wewe mpenzi wangu, nisikwambie vya kwangu.
Yaani nafikiria tu kwa nini wewe umeshindwa kuitunza, mimi nawezaje kuitunza?
Sara, msikilize Chaza anasema yuko na wewe mpenzi wako.
Sasa mimi niko na wewe mwenzio. Nakwambia Sala kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Sasa wewe mwenyewe ndio una tabia za kutembea na gari za wadada. Mimi hicho kifua nakitoa wapi?
Sawa.
Moto umechomwa.
Moto unaungua.
Baye Ismaili anasema Sarakikya amesema kwako, lakini nitasoma. Sarakikya anaomba uambie waimbe Ubaya Ubwela, hiyo nyimbo wameimba mara mbili tu, naomba waimbe hata kama Feti hayupo. Mishabiki wa Simba msije mkasema nadanganya.
Naomba ubaya ubwela jamani.
Mna nyimbo hiyo?
Wimbo ulitengenezwa kwa sababu ya shughuli maalum. Kule tulivyokuwa katika ile siku tamasha la wale jamaa. Kwa hiyo waliombwa kwa sababu mama yetu ni mjumbe kule kamati ya kule, umeona? Kwa hiyo Mama Asha, kwa hiyo waliombwa.
Mama Ash, Basi sasa msijieleze sana, tuna dakika 3. Tupigieni hiyo Ubaya Ubwela, na mama jana alikuwa hapa.
Wewe mwenyewe unaitaka?
Mimi naitaka pia.
Mbona kama wewe ndio unaitaka? Nionyeshe hiyo message.
Iya, sio message, ni comment YouTube.
Bahati nzuri sikushiriki kwa sababu mimi nilikuwa naumwa. Mimi
Huyu anaonekana yuko upande wa pili, Chaz.
sikushiriki kwa sababu nilikuwa naumwa.
Zuberi, tupeni hiyo Ubaya Ubwela.
Mwenyewe nilikuwa naumwa.
Wote. Alafu tumesahau ilikuwa ni wimbo wa mpito tu, atuwe radhi.
Ulikuwa ni wimbo wa mpito.
Yeah, so ilikuwa sio kwenye ya album.
Sawa, bado tuna dakika 3. Najua ndani ya hizi dakika 3
Dakika chache hivyo. Mmetupa muda mchache hivyo.
tunaomba basi na kesho mje.
Insha Allah.
Tuna dakika 2 kama na sekunde 48. Sisi leo hatutaaga. Tunajua wasikilizaji na watazamaji wetu watatuelewa. DJ Chiki pia atatuia radhi kwa sababu naye ana enjoy. Kwa hizi dakika zote zilizobaki naomba mtuimbie tu.
Okay. La mama Samia Suluhu Hassan. La mama Samia Suluhu Hassan. Mumuache mama, mama asonge mbele. Wewe ni mama wa Afrika nzima. Tunakutakia heri ya kuzaliwa Mama Samia.
We Mama Samia.
La mama Samia Suluhu Hassan. Wewe ni mama wa Afrika nzima. Tumwache mama, mama songe mbele. Tunakutakia heri ya kuzaliwa Mama Samia. Oh. Sisi twanga pepeta, hatuna mengi ya kusema zaidi ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyekuleta duniani. Haikuwa bahati mbaya kwako kuzaliwa mama, wazazi walifanya jitihada kukuleta wewe malaika wetu, kiongozi mwenye upendo, mama mwenye busara, Samia Suluhu. Happy birthday mama, heri ya kuzaliwa mama.
We
Happy birthday Samia, heri ya kuzaliwa mama. Happy birthday mama, heri ya kuzaliwa Samia. Twanga tunasema happy birthday mama, heri ya kuzaliwa mama.
hii mlikuwa mjaenda, mlikuwa mjatoka wakati mnaitunga eh?
Iye, tumetoka.
Mlikuwa mmetoka, na maanisha ile ya Ubaya Ubwela, si mlikuwa kila mtu sehemu yake?
Yes. Yes.
Hii mlikuwa pamoja.
Hii tuko pamoja, ile kidogo tulicha.
Mnawezaje tuna sekunde 30, sitaki maongezi, mtakuja tena tutaongea, tumalizie kibao cha mwisho.
Mwanadamu. Mama Leila, Mama Leila, nilipotoka kijijini mjini mimi tulipendana na wewe. Uliniahidi nikikwa utanitesa maishani mwangu, mbona.
Asante Chazi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.